Kiongozi wa China Xi Jinping anajiandaa kuandaa tukio kubwa la kidiplomasia mjini Beijing litakaloshuhudia viongozi wakuu wawili, Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un, wakihudhuria gwaride la kijeshi mnamo Septemba 3. Tukio hili limechukuliwa kama ushindi mkubwa wa kidiplomasia kwa Xi, ambaye anaendelea kuonyesha ushawishi wa Beijing kwenye medani ya kimataifa. Kwa muda sasa, Xi amekuwa akijaribu kuonyesha China si tu kama nguvu ya pili kiuchumi duniani, bali pia kama mshiriki mkubwa wa diplomasia ya dunia. Wakati Rais wa Marekani Donald Trump akipambana na changamoto za vikwazo vya kibiashara na kukosa mafanikio ya kumaliza vita vya Ukraine, Xi anaonekana kutumia fursa hiyo kujiweka kama mpatanishi na mwenye nguvu ya kuunganisha viongozi waliotengwa na Magharibi. Uwepo wa Kim Jong-un katika gwaride la Beijing ni wa kipekee na wa kihistoria. Ni mara ya kwanza tangu mwaka 1959 kwa kiongozi wa Korea Kaskazini kushiriki gwaride nchini China. Hii ni ishara kwamba licha ya kujiongezea ukaribu na Putin, Pyongyang bado inaliona Beijing kama nguzo kuu ya uhusiano wake wa kimataifa. Kwa Kim, kushiriki tukio hili si tu kuimarisha urafiki na China, bali pia kupata uhalali wa kidiplomasia akiwa bega kwa bega na viongozi wa mataifa makubwa. Urusi kwa upande wake inaendelea kuangukia kwenye ushawishi wa Beijing huku vita vyake nchini Ukraine vikizidi kusababisha upweke wa kidiplomasia. Ingawa China inadai kusalia upande wa kati kwenye vita hivyo, Magharibi inashutumu Beijing kwa kusaidia Moscow kisirisiri kupitia vifaa na vipengele vya kijeshi. Ushirikiano huu wa karibu kati ya Putin, Kim na Xi unaashiria mabadiliko ya nguvu katika usawa wa kimataifa. Trump, ambaye amewahi kukutana na Kim Jong-un katika majaribio yaliyoshindwa ya kuzuia mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini, ametangaza kuwa anataka kukutana na Kim tena. Lakini sasa kwa Kim kuwa chini ya kivuli cha Xi na Putin, nafasi ya Trump inaonekana kuwa dhaifu. Aidha, Xi akifanikiwa kuonyesha ushawishi wake kwa Kim na Putin, anaingia kwenye mazungumzo ya baadaye na Trump akiwa na karata nzito zaidi, hasa kuhusu vita vya kibiashara na makubaliano ya kiteknolojia kama suala la TikTok. Gwaride la Septemba 3 litakuwa na maana mbili: kumbukumbu ya miaka 80 tangu Japan iliposalimu amri katika vita kuu ya pili ya dunia na pia onyesho la nguvu za kijeshi za China. Lakini zaidi ya maonyesho ya silaha, litakuwa jukwaa la kuonyesha muungano wa kisiasa na kijeshi unaojengwa kati ya Beijing, Moscow na Pyongyang, muungano unaoweza kuathiri si tu vita vya Ukraine bali pia usalama wa Asia na dunia nzima.